Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba wazazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuwa makini na mienendo ya wanao ili kubaini mapema iwapo wanatumia pombe na mihadarati. Afisa wa masuala ya watoto Patrick Mukolwe amesikitika kwamba suala la mihadarati ni changamoto lililochipuka kwa vijana na watoto, visa hivyo vikiongezeka kwa wingi, huku walezi wakilaumiwa pakubwa kwa kutotenga muda na kuelewa wanao. Mukolwe amesikitika kwamba uraibu huo unasababishwa na ajira kwa watoto ambao hutumia dawa hizo wakiamini kwamba yatawapa nguvu nyingi za kutekeleza kazi zao.
As tobacco control advocates, as advocates for health control in this country, for health promotion in this country, we are saying that tobacco control laws must be enforced in full. We need to ban novel products, and our parliament must listen to us that these are things that are destroying our youth.
Itakuwa afueni because watoto wengi wakijitoa kwa hiyo mihadarati hawataendelea kuwadhulumu wenzao au kukosa kuendelea shule au kujiingiza katika hali ambayo si nzuri. Kwa mfano, wanajiingiza kwa masuala ya ngono wakiwa wachache, wengine wanajiingiza kwa swala la ndoa, na wengine wanajiingiza kufanya kazi ya what we call kazi kwa watoto.
Sodakta mtazamaji, niruhusu nipumzike kidogo, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuletea taarifa nyingi tu kutoka maeneo ya Taita, Kiambu na maeneo mengine mengi mtazamaji. Kwa hivyo nakusihi usiende mbali.